Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa zetu za kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Darsa ya mwisho ambayo tulizungumza hapa ni darsa ambayo tulizungumzia kadhia ya Falastini. Kadhia ya Falastini, tukazungumzia historia ya mgogoro uliopo baina ya Falastini na kile kinachoitwa Israel, tukaangalia historia yake na haya ambayo yanatokea hivi sasa. Alhamdulillah, darsa ile ni darsa ambayo kinyume na tulivyotarajia inawezekana, ni darsa ambayo imesikilizwa na kuangaliwa na watu wengi sana, ukiachilia mbali nyinyi ambao mlihudhuria katika darsa hiyo, lakini mpaka hivi tunavyozungumza ni zaidi ya watu 105,000 wameiangalia darsa hiyo kupitia channel ya YouTube. Watu hao ni wako Tanzania, wako nje ya Tanzania, wako nje ya Afrika, na wamechangia katika darsa hiyo kwa wingi sana. Wako ambao wameeleza kwamba wanashukuru kwamba kwa mara ya kwanza wameweza kuelewa historia ya huo mgogoro kama Waislamu. Lakini wapo ambao wamepinga baadhi ya maeneo ambayo nimeyazungumza kwa maana hayakuwa sahihi. Lakini wako ambao wameona kwamba darsa ile imewagusa na wamekuwa wakishambulia moja kwa moja, wakinishambulia mimi na kushambulia mpaka na Uislamu kuhusiana na yale ambayo yamezungumzwa mule ndani. Na hii ni dalili nzuri kwamba message imefika. Mtu unapoona anaisikiliza mpaka mwisho, halafu ni mtu ambaye yuko dhidi ya ile kadhia, kwa vyovyote vile kuna vitu ameondoka navyo na amepata faida. Nikaona katika darsa hii ya leo nijaribu kutoa ufafanuzi katika yale maswali yaliyoulizwa katika ile darsa siku ile kwa watazamaji wetu au wanaopitia katika YouTube yangu, katika channel yangu. Lakini vile vile nitoe ufafanuzi kuhusiana na wale ambao wanapinga kabisa kuhusiana na hii kadhia, wakidai kwamba Israeli ndio wana haki ya kuwepo katika ile nchi na Wafalestina ni magaidi tu. Na wamezungumza hivyo wazi, kama mtu unaweza kupita ukaangalia zile comments zao. Kwa hiyo nikaona ni fursa, na watu wamenishauri kwamba nijaribu kurudia yale michango yao walioizungumza na nitengeneze mada ambayo kwa ujumla wake itatupa faida sisi tulioko hapa, lakini vile vile itakuwa inajibu maswali na michango ambayo imetolewa na watazamaji wetu kupitia katika channel ya YouTube. Kwa leo nitazungumzia kadhia hii ya Palestine kama ni kadhia ambayo imepotoshwa kwa kiwango kikubwa sana. Kama kuna kadhia ambayo imekuwa misunderstood kama wanavyosema watu, yani haifahamiki inavyotakikana, basi kadhia ya Palestine ni namba moja miongoni mwa kadhia ambazo hazifahamiki vizuri. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na upotoshaji mkubwa ambao unafanywa kwa makusudi na vyombo vya habari tofauti tofauti vya kimagharibi. Ndugu zangu Waislamu, kadhia hii ya Palestine na mgogoro wake na Israeli ni kadhia ambayo imetawaliwa na propaganda za kidini, ziko ndani humo kama tutavyokuja kuona, lakini kuna propaganda za kihistoria, kuna propaganda za kisiasa. Yani kila mtu, wana dini ambao wana propaganda zao wanaingiza katika kadhia ya Palestine, wanasiasa nao wanaingiza propaganda zao, wanahistoria nao wanaingiza historia zao za uongo. Almuhimu ni kadhia ambayo imevurugwa, imechanganywa kiasi cha kwamba kwa mtu wa kawaida Ambaye anafuatilia tu vyombo vya habari sio rahisi akaelewa hii kadhia kwa undani wake na akaelewa nani mwenye haki nani hana haki. Kwa hiyo lengo la mada hii ya leo ni kubainisha hayo mambo kwetu sisi Waislamu na kwa ndugu zetu ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii ili iweze kueleweka vizuri. Ndugu zangu Waislamu, kadhia ya Palestine ni kadhia ambayo ipo wazi kabisa. Ni kadhia ambayo Wapalestina wamedhulumiwa ardhi yao, wamedhulumiwa nchi yao, na walio wadhulumu wanafahamika ni Wazayuni, watu wanaojulikana kwa jina la Wazayuni. Hawa ndio wamewadhulumu wa Palestine ardhi yao na nchi yao. Kadhia ya Palestine ni kadhia ambayo haihitaji elimu kubwa sana kuifahamu, yaani mpaka mtu awe na madegree na nini, haihitaji rocket science kuelewa kadhia hii ya Palestine, bali ni kadhia ambayo haiko complicated, yani haijafungamana sana, iko wazi kabisa. Ni kadhia ya watu na ardhi yao, wamedhulumiwa, wamenyang'anywa, wamefukuzwa katika ardhi yao, na katika ardhi yao wamekuja watu wengine wageni, wamejenga nyumba, wamejenga dola pale, wameweka na bendera yao, wameweka na jeshi lao. Iko hivyo, simple just like that, nyepesi kabisa, haina ugumu wa aina yote. Lakini ugumu unatokana na nini? Na propaganda za kidini, propaganda za kisiasa na propaganda za kihistoria, ili haki ya watu hawa iweze kupotoshwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutaangalia yote hayo kwa pamoja ili kuweza kupambua kati ya mchele na chenga, tuweze kujua haki iko wapi. Mpaka mwaka 1947 hakuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli. 1947. Ukiangalia katika ramani ya dunia ya nyuma ya hapo, ilikuwa hakuna sehemu katika ramani unaweza kuona nchi inaitwa Israeli, bali kulikuwa kuna nchi inaitwa Palestine mpaka mwaka 1947. Israeli imeanza kupatikana jina mwaka 1948 kwa mujibu wa historia tuliyozungumza mwanzo, baada ya dhuluma kubwa kufanyiwa kwa Wafalastini. Kwa hiyo haikuwepo nchi inaitwa Israeli. Kwa maana nyingine, Israeli ni nchi changa sana, yani ina miaka sijui 90 tangu kuwepo kwake, wakati Palestine watu wengine wanasema kuna vyuma vile ambavyo vinafunika mashimo ya choo Palestine vimeandikwa miaka ambayo imetengenezwa. Utakuta chuma kimeandikwa kimetengenezwa mwaka 1935. Wanasema vyuma vile vina umri mkubwa kuliko dola yenyewe ya Israeli iliyokuwepo pale. Yaani Israeli wamekuta ile mifuniko ipo. Kwa maana ni nchi imekuja changa kabisa, imesimikwa katika sehemu ambayo sio ya kwao. Hivyo basi Mayahudi walikuwa wapi? Ni maswali ambayo yanaulizwa sana. Tulisema ndugu zangu, Mayahudi ni itikadi. Walikuwa wapi? Walikuwa duniani. Tunafahamu kwamba Mayahudi walitapakaa dunia nzima, na Wayahudi wako katika jinsia, rangi, aina tofauti tofauti. Kuna Wayahudi wa Arabu walikuwepo katika nchi za Kiarabu, wengi sana walikuwa Yemen, walikuwa Iraq, walikuwa Morocco, na mpaka sasa hivi wapo katika hizo nchi. Walikuwa Misri, Waarabu kabisa, lakini Wayahudi. Kuna Wayahudi wazungu wa Europe, wa Europe kabisa, wako Poland, wako Austria, wako Ujerumani, wako Urusi, sijui wako wapi, nchi zote zile za Ulaya Wayahudi wapo, lakini ni raia wa nchi zile. Kinachotofautisha ni kwamba wao Wayahudi, kwa sababu Yahudi sio kabila, bali ni itikadi. Kwa hiyo huyu Myahudi yupo nchi za Ulaya, ana dini yake ni Myahudi. Kuna Myahudi wapo Afrika, wengi sana walikuwa wako Ethiopia, maflasha kama mmewasikia, marasta wale Ethiopia, wote walikuwa wanajinasibisha kwamba wao ni Wayahudi na walichukuliwa wakapelekwa, wako Israeli sasa hivi, lakini ni Waafrika kama sisi, itikadi yao tu ya Kiyahudi. Kwa hiyo walikuwa wapo duniani kote Wayahudi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema hawa Wayahudi nchi yao iko wapi, kwa sababu sio lazima uwe na nchi maadamu una dini, sio lazima uwe na nchi, na si lazima kila dini iwe na nchi. Ingekuwa shida sana sasa kama kila dini duniani inatakiwa iwe na nchi yake, ingekuwa taabu sana. Lakini watu wanaishi katika zile nchi na dini zao tofauti. Wewe unaishi Tanzania Muislamu, unaishi Tanzania Mkristo, unaishi Tanzania sijui dini tofauti. Huwezi ukadai kwamba uwe na nchi yako kwa sababu dini yako wewe ni Muislamu, uwe na nchi yako peke yako, haiwezekani. Kwa hiyo walikuwa ni raia katika nchi zote duniani.
Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wapi? Walitapakaa dunia nzima. Ndugu zangu, kama tulivyosema katika historia iliyopita, tatizo la Wayahudi kutaka nchi na kuzinduka kusema sisi bwana sasa tuna dini lakini sasa mbona hatuna nchi? Hili lilitokana na mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza ni kubaguliwa ambako walikuwa wakibaguliwa Wayahudi katika nchi zote walizokuwa nazo. Walikuwa wanabaguliwa sana. Na kutokana na ubaguzi ule walikuwa wanapata mateso. Na ubaguzi ule wanahistoria wanasema ulikuwa na sababu zake. Sababu ubaguzi huwezi tu watu wakaibuka wanawabagua tu watu wengine bila kuwa na sababu ya msingi. Na kwa nini mbaguliwe nyinyi tu wasibaguliwe watu wengine? Ni kwa sababu Wayahudi walikuwa na sifa ya ulaghai mwingi sana, kutanguliza maslahi yao mbele, kuwa na nyuso mbili katika kutaamiliana na watu. Na anakuwa katika nchi lakini anakuwa sio kama raia wa nchi ile, bali itikadi yake ndio inakuwa ina nguvu kuliko hata uraia wa nchi yake. Kwa hiyo ilipelekea wakawa wanajitenga na kutengeneza kama vikundi ambavyo vilisababisha wananchi wengine wao wanawachukia. Kwa hiyo kuna chuki fulani katika nchi za Ulaya dhidi ya Wayahudi. Wakawa wanateseka, wanafukuzwa fukuzwa, wanadhalilishwa. Kwa hiyo zikaanza fikra kwamba kama tunaondoka tunakwenda wapi? Ndio kikatengenezwa hichi chama ambacho kinaitwa chama cha Kizayuni, Zionist. Hichi ni chama cha kisiasa. Kikabeba jina la Zionist kwamba tufanye mkutano mkubwa tuangalie tunakwenda wapi. Wakafanya mkutano wao kama tulivyosema mwaka 1897 ambao uliongozwa na kiongozi anaitwa Theodor Herzl, na ikazaliwa hii movement ya kisiasa ambayo ilibeba jina la Uzayuni. Wakawa wanatafuta nchi, lakini nchi za Ulaya hususan Uingereza ambayo wakati huo ndio ilikuwa super power, viongozi wale wa Kiingereza baadhi yao ni Wakristo wa kilokole, yani si tutahitaji kwa jina jingine. Wanaamini kwamba Yesu alayhi salam atarudi mara ya pili duniani, lakini kwa mujibu wa Biblia ambayo wanaisoma wao na mafundisho yao na ufahamu wao, wanasema Yesu hatorudi mpaka Israeli isimame, mpaka Israel isimame. Sasa Israel katafsiri iliyopo katika Bible wanazungumzia ni hawa Mayahudi, watoto wa Banu Israeli. Sasa kila ambapo Israeli inakuwa haisimami na Banu Israeli na Wayahudi wanakuwa hawako pamoja, Yesu hawezi kurudi. Kwa hiyo tufanye nini? Misingi ya kiitikadi tuwatafutie hawa watu nchi. Kwa hiyo wakafanya mazungumzo nao na ndiyo ikateuliwa kwamba iwe ni Falastini ambayo baadaye ilikuja kuwa chini ya Waingereza. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa msukumo wa kunyanyaswa, lakini pili ilikuwa msukumo wa kidini, walisaidiwa na Waingereza. Na hata juzi nilikuwa nikiangalia mahojiano ambayo alikuwa anafanyiwa huyu waziri mkuu Netanyahu kuhusiana na historia ya Wayahudi na Israel. Alisema sisi tumesaidiwa na Christian Zionism, tumesaidiwa na Wakristo wa Zayuni wenye kuamini masuala ya Uzayuni, na waziri wa Uingereza alitusaidia. Amezungumza wazi kabisa katika maelezo yake kupata nchi yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni ushirikiano kati ya Wakristo wa Zayuni na Wayahudi wa Zayuni kutengeneza nchi ya nini? Ya Israel. Kwa hiyo kwa nini Palestina walichagua? Ni kwa sababu hizo mbili nilizokuambia za kitabu cha Biblia ambacho kinazungumzia kwamba Israeli ikisimama, Nabii Isa alayhi salam atarudi kwa mara ya pili duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, Mayahudi ambao walikuwa wameathiriwa na fikra za kisiasa na baadhi ya itikadi za Kikristo ambao wanaitwa Christian Zionist, ndio walioanzisha fikra hii kwa vigezo vya kiitikadi kwamba tukiwasaidia Wayahudi ndivyo tunaisaidia itikadi yetu, kwa imani yao ya Biblia wanayoisoma. Na hata walionijibu mimi kwenye channel yangu wengi walizungumza hivyo kwamba Yesu hatorudi mpaka Israeli isimame. Kwa hiyo nyinyi wa Palestina tafuteni nchi yenu. Hii ni nchi ambayo hawa Wayahudi wamepewa na Mungu. Kama wamepewa na Mungu, nyinyi mnahangaika nini? Nchi Mungu kawakabidhi Wayahudi. Kama kawakabidhi ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa hikma yake anaijua. Nyinyi tafuteni sehemu nyingine. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na baadhi ya Wakristo na wameajibu hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Propaganda za Kizayuni zimefanikiwa kushawishi watu wengi duniani kuona kwamba wao wana haki kama Wayahudi kuwa katika nchi ile. Wamefanikiwa kuwashawishi viongozi wakubwa ambao ndio wanatoa maamuzi katika nchi za kimagharibi kwamba wao wana haki kwa mujibu wa kiitikadi na kihistoria kuwepo katika nchi hiyo, wakiwemo Wakristo hawa walokole, lakini wakiwemo Wakristo wanajiitwa liberal, yani watu ambao hawajiingizi, ni masekula, hawajiingizi na masuala ya dini, wenyewe wako wana fikra huru, nao vile vile wamekinaishwa katika misingi kama hiyo. Baadhi ya Wakristo leo wanaunga mkono kinachoendelea Palestina kwamba ni sahihi. Baadhi ya Wakristo wamezungumza katika vyombo vya habari, tunawasikia katika channel yangu, wamenijibu kwa wingi, wanaweka wazi kabisa. Kwa hiyo wanaunga mkono mauaji yale yanaendelea Palestina. Wanasema, wana hoja zao tatu. Wanasema hoja ya kwanza,
103.6 Radio Qiblatain FM.